Leo tunafunga dirisha la usajili. Leo dirisha la usajili linafungwa. Wanayanga, tegemeeni habari nzuri leo. Tegemeeni habari nzuri. Jana wakati tunashuka pale airport, nafikiri hamkumuona rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Hakuwepo jana eh? Maana yake alikuwa anajua dirisha linafungwa leo na wanayanga wanataka raha. Kwa hiyo leo kuna raha zitapatikana. Tuwe karibu tu na kurasa za Young Africans, Yanga App. Leo tutafunga siku ya usajili kwa kishindo. Sasa mtu akibana masikio huko, sijui Yanga sijui inadaiwa haisajili, Yanga sijui ina madeni. Leo tunafunga siku ya usajili kwa tena sio kishindo, vishindo. Dada deki. Unaona maana ya vishindo? Leo tunafunga kwa vishindo. Ripoti ilikuja ya mwalimu, tumeshaipitia viongozi na maboresho yameshafanyika. Kinachobakia leo ni kuwapa raha wanayanga. Kwa hiyo wanayanga, leo siku yenu, kama upo kazini, mwambie bosi usini stress. Leo nasubiri habari nzuri kutoka klabu yangu. Leo kuna kishindo kinakuja. Tunafunga dirisha la usajili kwa furaha kubwa wanayanga. Hili nawapa 100% kwa sababu hao watu ni watu kweli. Bwana simaliza. Asanteni bwana. Wana swali hamna? Swali lipo? Gusa achia twende robo finali. Inayokwenda robo finali ni klabu ya Yanga na wakuipeleka hapo ni wanayanga wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, tunahitaji full house Benjamin Mkapa, tunahitaji kujaa uwanjani na kwenda kuishangilia timu yetu, na inshallah mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu, takaa tiketi ya kwenda robo finali. Na uzuri wa robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, thamani yake huwezi kuifananisha na robo finali nyingine. Hii nafikiri nitaandaa muda wake maalum kuja kuwapa somo ndugu zangu waandishi wa habari. Na sisi kama Yanga, na nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga wenzangu, kama timu yako inawania robo finali ya Champions League, timu yako inashiriki Champions League, usipoteze muda wako kubishana na watu ambao hawako Champions League. Ili mtu aongee na sisi kwenye kombe la shirikisho, kwanza awe na tiketi ya fainali. Ndio kidogo tukaanza naye mazungumzo. Kidogo tutaweza kusikiliza kuhusu mpira wa Afrika. Lakini kama uko robo ya shirikisho, pambana na hali yako baba. Sisi ya kwetu yanatuendea, fanya ya kwako. Na wanayanga msitumie nguvu kubwa sana kujadiliana na watu ambao thamani yao ipo chini. Sisi ni wajuu mno. Inapozungumzwa Champions League inazungumzwa michuano namba 1 ngazi ya vilabu. Jivunie kuwa hapo. Hiyo michuano mingine midogo mtu akizungumza mwambie una tiketi ya fainali, angalau tujadiliane. Lakini kama uko robo, fanya shughuli zako. Sisi Yanga tulishafika hiyo michuano tukapiga vichapo watu mpaka fainali. Na fainali yenyewe tulitolewa kwa nuni tu. Kwa hiyo haya mashindano hayo yasiwaingize kwenye stress mkaanza kubishana bishana nao. Sio hadhi yetu, ni hadhi yao wao. Yaani tunazungumza kana kwamba hii mechi ni mechi rahisi kweli kweli. Tunazungumza kana kwamba huyu Mwarabu ni timu nyepesi kweli kweli, kwamba hii mechi imeshakwisha. Tunakosea sana. Hii mechi bado ni ngumu na inatuhitaji maandalizi mazito sisi kama wanayanga kuiendea hii mechi. Mimi nakumbuka fainali tunacheza ya kombe la shirikisho, Benjamin Mkapa na ndugu zake huyu huyu Mwalgeria huyu Usma, tulikuwa na confidence kubwa kweli kweli kwamba sisi tunamshona yule nyumbani alafu tunaenda kupata sare kwake. Ile confidence ile tulioingia nayo Benjamin Mkapa, wale Waarabu waliitumia vizuri kutuathiri na wakatuadhibu siku ile. Kwa tafadhali sana tusizungumze hii mechi kama ni mechi tu nyepesi nyepesi. Imeshikilia hatima yetu na wao. Tena wao wana faida wenzetu, matokeo mawili ni faida kwao, aidha sare au washinde. Sisi Yanga tunatakiwa tupate matokeo haya ya aina moja tu, tushinde ile mechi. Kwa tusizungumze hii mechi kama ni mechi ya kawaida. Sio mechi ya kawaida ndugu zangu, ni mechi ngumu kweli kweli. Na hawa watu mnavyoona mara wameingia hapa, mara wameshukia siu Zanzibar, wamekuja wanne hapa.
Yote hiyo ni mipango ya wao pia kuja kufanya vizuri kwenye hii mechi. Haitokei bahati mbaya. Sio bahati mbaya una mchezaji katangulia na walinzi watatu, mara mwingine sio kashukia Zanzibar, sio bahati mbaya. Hawa watu wana experience na wanajua Benjamin Mkapa ni pagumu Yanga anapotaka jambo lake. Kwa na wao wanajiandaa. Tukichukulia poa hata kwa dakika moja tu tutaijutia. Bado ni mechi ngumu. Kwenye matawi yetu inabidi tufanye maandalizi mazito. Hii mechi ni ya moto. Inatuhitaji Yanga tusimame kweli kweli kumshona ule Mwarabu. Watu wanakumbushia hapa tulimpiga goli 4 Belouizdad hapa, na wachambuzi wanatujaza kwamba Yanga shamaliza shughuli. Shughuli bado. Yule Belouizdad kapigwa 4, kazi haikuwa rahisi. Kazi ilikuwa nzito kwenye maandalizi, anachukua chuma 4 yule Mwarabu pale. Tunakwenda sisi robo finali mwaka jana. Tusipeleke tu mambo kirahisi rahisi tukafikiri kwamba hii mechi imeshakwisha. Mechi bado. Na MC Alger ni timu ngumu. Hauwezi kuifunga MC Alger na kuitoa kwenye mashindano kwa wewe mwana Yanga kuchat kwenye grupu la WhatsApp kutuma message kwamba hiyo imeisha hiyo. Kila mtu anatakiwa afanye jukumu lake. Na sisi kama wanachama jukumu letu namba 1 ni kuhakikisha tunakwenda kuujaza uwanja, lakini la pili tunashiriki kwenye dua ya kuiombea timu yetu ifanye vizuri. Hivi ni vitu viwili muhimu kweli kweli ambavyo wewe mwanachama mwenzangu wa klabu ya Yanga inabidi uvielewe. Cha kwanza ni kuhakikisha jukumu la kujaza uwanja sio la mtu mwingine, ni jukumu lako wewe na linaanza na wewe mwana Yanga kuja kujaza uwanja. Hii klabu ina mashabiki zaidi ya milioni 40 hapa Tanzania peke yake. Zaidi ya milioni 40 hapa peke yake Tanzania hapa. Hatujaenda Kenya, hatujaenda Kongo, Tanzania peke yake. Itakuwa ni aibu kubwa tukakosa wanajeshi 60,000 tu katika sisi milioni 40 wa kuja kuujaza ule uwanja wa kuipeleka timu yetu robo finali. Hilo ni jukumu letu 100%. Wala hilo jukumu huwezi kulifanya ukiwa kwenye grupu la WhatsApp tu. Ni jukumu letu kwenda kwenye vituo kukata tiketi, na jukumu la pili ni kushiriki kwenye dua ya kuiombea timu yako. Mimi niko magrupu mengi ya Yanga, naona magrupu mengine yameanzisha michango, yanakwenda kufanya charity kwenye watoto yatima, kwenda kutoa misaada. Magrupu mengine naona yanajiandaa kufanya kwenda kula sio na watoto yatima mahala. Hizi ndio dua tunazozihitaji. Ukishakata tiketi yako, hakikisha pia umeshiriki kwenye dua ya kuiombea timu yako. Hizi ni dakika 90 ambazo ni either tupo robo finali au hatupo. Hatuna nafasi nyingine ya tatu. Hii ya pili tuliyopata tuitumie vizuri. Kwa ni waombe sana wanayanga, tusiingie kwenye mitego ya watu wasioitakia mema klabu yetu kwa kutuaminisha kwamba hii mechi imekwisha. Hao hao ndio watakuwa wa kwanza Jumapili kutucheka. Hao hao ambao leo hii wanakaa wanatuaminisha kwamba hii mechi imekwisha, sisi tusijiandae. Tujiandaeni wanayanga, tena tujiandaeni kiroho mbaya kweli kweli. Kila mwana Yanga ananisikia ajue ana jukumu la kufanya maandalizi kwenye hii mechi. Na kauli yangu mimi ni ile ile na nitairudia tena leo hapa. Ambacho wewe mwana Yanga huwa unaamini ukikifanya timu yako inashinda, wallahi kakifanye kwa moyo mmoja. Kakifanye. Bwana Mboto, ambacho unakijua wewe ukikifanya Yanga huwa inashinda, kakifanye mzee wangu. Tunahitaji kweli matokeo mazuri Jumamosi. Sio mechi nyepesi hii kama ambavyo watu wanatuaminisha kwamba Yanga washampiga Mwarabu goli 4 hapo. Hapana ndugu zangu, hawasemi kama tushai kufungwa pia 2-1 hapa na Mwarabu kwa Mkapa. Wanaanzia mechi hii tu. Hizi mechi zenye tension kubwa, ukislip kidogo tu umekwisha. Sisi ndio wa kuwapa morali wachezaji wetu kwamba twendeni mkapambane. Hii mechi ni ya kwetu. Jana nilichowaambia pale sio utani. Tukizembea zembea hapa kuna wafungwa watavamia mechi yetu.